Wasiwasi mkubwa umeibuka na unaendelea huko Mashariki ya Kati, na hii inafuatia Iran kusema kwamba lazima watalipa mashambulizi na hawawezi wakaacha kifo cha Ismail Haniyeh kuenda bila kulipiwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna wasiwasi mkubwa kwamba Iran wataanzisha shambulizi ndani ya masaa kadhaa au siku kadhaa kutokea sasa, ikiwa haijulikani ni lini au wakati gani Iran anaweza akashambulia. Juhudi kubwa zinafanywa na Marekani na mataifa mbalimbali makubwa duniani kuweza kuishawishi Iran isishambulie Israel, kwani eneo hili linaweza likapelekea vita vikubwa sana Mashariki ya Kati ambavyo vinaweza vikaingiza nchi nyingi na pengine kulisababishia eneo hilo au kanda hiyo ya Mashariki ya Kati hasara kubwa, kwa sababu ni ukanda ambao dunia, uchumi wa dunia unategemea sana ukanda huo. Tunafahamu mafuta mengi sana yanatoka katika nchi hizo kama vile Saudi Arabia na mataifa mengine. Kwa hiyo sasa wasiwasi mkubwa ni kwamba endapo Iran itaanzisha mashambulizi haya, Israel ikajibu, pataibuka vita vikubwa sana, kwa sababu kama tunavyofahamu siku zote mafahari wawili wanapokuwa wanagombana, siku zote zinazoumia ni nyasi. Kwa hiyo vita hivi vitakuwa vina madhara makubwa sana kwa eneo lote la Mashariki ya Kati. Taifa kama vile Jordan tayari limetumwa mwakilishi wake ambaye Jordan wametuma ambaye anakuwa ni waziri wa mambo ya nje kwenda kuongea na Iran, lakini Iran wamekataa kabisa kuweza kuacha kushambulia na inategemewa mashambulizi lazima yatafanyika. Tayari mataifa pia kama vile Urusi, kama walivyosema kile kipindi cha mara ya kwanza, wamesema tena, wametoa kauli na kuomba pande zote kuweza kujizuia, lakini ukiangalia hali ilivyo kwa Iran, na pia kuna mataifa kama vile Marekani walijaribu kuiomba walau Iran iweze kufanya kama ilivyofanya kipindi cha mwanzo, kama basi itashambulia liwe shambulizi ambalo linaweza likatabirika au shambulizi ambalo wanaweza wakatoa aina fulani ya maelekezo kwamba hili litafanyika muda na kipindi gani na wakati gani. Kipindi kile cha mwanzo walisema, wakaitaarifu Marekani na baadhi ya nchi kama vile Jordan. Kwa hiyo palikuwa pana muda wa kutosha sana wa kuweza kudhibiti lile shambulizi, lakini kwa kipindi hiki Iran wamegoma kabisa kutoa dondoo zozote za shambulizi hili na namna gani shambulizi hilo kama watashambulia litakavyokuwa. Na tayari inafahamika kwamba nguvu kubwa ya maamuzi ya aidha taifa la Iran lishambulie au lisishambulie huwa inatoka kwa Ayatollah kiongozi mkuu, yani Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Yeye alishasema ametoa oda, yani ameruhusu shambulizi la moja kwa moja lifanyike. Na maana sasa hivi watakuwepo wenyewe wanajadiliana huku kina Pezeshkian na viongozi wa IRGC kuona shambulizi hilo litakuwaje au shambulizi hilo litakuwa lina namna gani. Lakini pia mbaya zaidi, shambulizi hili la Iran inasemekana pia Hizbullah na wao watajibu kufuatia mauaji na wao ya Fuad Shukri ambaye aliuawa pia kwa shambulizi lililofanyika huko Beirut nchini Israel, ambako shambulizi hili lilifanywa kwenye ile nyumba, shambulizi la anga kwenda ardhini na kupelekea mauaji yake. Sasa swali linakuwa ni moja, Iran akifanya shambulizi, shambulizi hili litakuwa lina ukubwa kiasi gani au litakuwa lina picha gani? Hiki ndicho nataka katika makala haya au katika ripoti hii tuweze kujuzana. Lakini mbali na hivyo na Iran kuwa atashambulia, swali jingine linakuja, je, baada ya Iran kuwa atashambulia, Israel naye atajibuje shambulizi hili au anaweza akajilinda vipi na shambulizi hili wakati atakapokuwa ameshambuliwa? Yote haya utayajua hapa katika makala haya. Iran wana akiba kubwa sana ya drones ambapo kwa sasa hivi wao ni moja ya mataifa ambayo yamejiwekeza kwa kiasi kikubwa sana cha drones, ambazo drones hizi ziko za aina mbalimbali, ambazo kuna hizi ambazo za kamikaze kama vile za Shahid, wameweza kukopi mpaka aina ya drones zile za Marekani kama vile drone ya MQ-9. Wao wanayo, wana drones za aina nyingi sana Iran kusema kweli. Kwa hiyo katika shambulizi hili, cha kwanza kabisa tutegemee tutaona drones nyingi. Kwa nini drones zitakuwepo kwenye shambulizi hilo? Lengo la drones wanasema ni kama decoy. Kwa nini decoy? Ni kwa sababu drones zitafanya Marekani na washirika wake wakati wanajaribu kujidhibiti na hili shambulizi, zile drones zitapelekea wao waweze pia kuweza kupoteza nguvu kubwa kuweza kudhibiti, wakati hatari halisi inaweza isiwe kwenye drone. Kwa hiyo drone ni kama decoy, kwamba iweze kuwapoteza maboya, wakati hatari halisi sio zile drone, ila hatari halisi inakuwa Ni kitu kingine kabisa ambako ni makombora. Kwa hiyo sasa kwenye upande wa drone tutegemee patakuwa kama shambulizi litafanyika, patakuwa pana drones nyingi sana kama lile shambulizi ambalo lilifanyika, lile shambulizi la ile operation ya Iran ambayo inaitwa Operation Ahadi ya Kweli, Operation True Promise, ambayo operation ile tuliona ikiwa ina katika moja ya silaha ambazo Iran ilishambulia kutoka Iran kwenda Israel ilikuwa ni hizo drones ambazo kwanza kikubwa pia watu inabidi wafahamu ni ule umbali au air distance, umbali wa anga sio wa ardhini, kutoka Iran mpaka nchini Israel. Umbali ni kilomita 1700 mpaka 2000. Kwa nini? Kwa sababu inategemea umbali huu unaochukulia kutoka mji gani upande wa Israel, kutoka mji gani upande wa Iran. Kwa hiyo miji ni mingi, kwa hiyo namna utakavyochukua umbali utakuwa una vary au unapungua pungua, na Iran wenyewe wanaweza wakaamua labda shambulizi walifanye sehemu yoyote ndani ya nchi yao, na hiyo itaathiri umbali ambao chukua 1700 mpaka kilomita 2000. Hapo huu ndio umbali unaweza kuona ambao ni long range distance kwa upande wa Iran. Sasa tukitoka kwenye drone tunakuja kwenye silaha nyingine ambazo Iran anaweza akatumia, na silaha zenyewe ni makombora. Lakini sasa kuna makombora ya aina mbili. Kuna makombora ambayo yanakuwa ni ballistic missile, ambayo makombora ambayo yanakuwa ni ballistic yanakuwa yana rocket engine, ndio maana inaitwa ballistic, na yenyewe yanafata ile tunasema kama umeshawahi kusikia projectile trajectory, yani yanafata yanaenda kwa umbo la upinde mpaka yanakuwa yanafikia ile target yake na kuweza kufika kule. Lakini mbali na hivyo kuna yale sasa mengine ambayo ni magumu sana kuweza kuyadhibiti na kuweza kukabiliana nayo, ambayo sio mengine ni cruise missiles, ambayo cruise missile yenyewe yanakuwa yana cruise engines kama vile turbojet engine, turbofan engine, ambayo sasa yenyewe yanakuwa ni kama ndege ya angani ambayo yanakuwepo yana njia maalum ambayo yamepangiwa, yani yamelishwa ndani ya mfumo wake kupita. Haya yanakuwa ni cruise missile, ni kama yale ya Scalp, yani Storm Shadow ambayo unayaona kule nchini Ukraine ambako yamekuwa yanatumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa utegemee aina hizo, hizo ndio aina mbili za makombora, ambapo sasa nimekuandalia hapa listi ya makombora ambayo Iran amekuwa anayatumia. Iran ana makombora mengi sana kama vile Shahab 1 ambayo limetokana na Scud B, lakini hili ni la masafa mafupi, haliwezi kufika Israel. Lakini ana Shahab ya pili, hili nao ni masafa mafupi, kilomita 500 tu. Kwa hiyo ni masafa mafupi. Ana Kiam 1, ana Kiam 2 ambao hili nalo ni masafa mafupi, kilomita 700 mpaka 800. Nimeweka humu kwa sababu yeye anaweza asiyatumie, lakini tunafahamu ana watu ambao wako Iraq. Kwa hiyo kama makombora haya yatashambuliwa kutokea Iraq, kombora kama Kiam linaweza likafanya kazi kidogo kwa sababu lina range mpaka kilomita 800. Lakini pia ana huko Syria. Kwa hiyo kama atatumia huko Syria makombora kama vile Shahab, yote haya yanaweza yakafanya kazi na kuweza kushambulia. Tayari kuna makombora kama vile Katyusha. Katyusha kama umesikia shambulizi huko katika kambi ya Al-Assad imeshambuliwa huko Iraq. Sasa Katyusha ni limetumika huko. Kwa hiyo makombora kama haya sehemu nyingine yanaweza yakatumika, lakini kwa umbali ule wa kilomita zile ambazo nilikwambia, kuna kombora kama vile Emad. Emad ni kombora ambalo ni MRBM, yani medium range ballistic missile. Umeshaona ni ballistic missile, linaenda kilomita 1800. Kwa hiyo ni ile range yetu kutoka Israel, kutoka Iran mpaka Israel linafika vizuri, ambapo sasa kombora hili liko kwenye matumizi la Emad, linatumia liquid fuel, yani linatumia yani engine yake inatumia nishati ya mafuta, yani mafuta yani ya kimiminika tuseme. Lakini mbali na hivyo pia tuna Fatah moja. Fatah hizi ni medium range ballistic missile, limeshawahi kujaribiwa lakini kijeshi bado hamna uhakika kama limewahi kutumika. Lakini range yake ni kilomita 1000 kama nilivyosema na 400. Ni solid, lenyewe linatumia solid fuel au solid inakuwa ni yabisi. Lakini mbali na hivyo pia kuna Haj Qassem. Haj Qassem hii imepewa jina kama la yule moja ya majenerali wao ambao sasa kilomita zake na yenyewe ni kilomita 1400. Uzito yani warhead, kichwa vita chake ambacho kinaweza kubeba ni nusu tani. Hebu imagine kuna dude linakuja juu linabeba mlipuko wa kiasi cha nusu tani likija kulipuka, nayo range yake ni kilomita kama hiyo nilisema 1400. Hizi zote zinaweza zikafika Israel kama ataweza kuifire nchini Iraq, lakini kwa Iran kidogo kunakuwa kuna changamoto ya ile distance. Lakini mbali na hivyo kuna makombora kama vile Kheibar Shekan, na lenyewe ni kama vile Haji Kasem, lina range ambayo ni hiyo hiyo, lakini linaweza likabeba vichwa vita 450 mpaka 600. Lakini pia wana kombora kama vile Sejil. Sejil lenyewe ni MRBM, yani medium range ballistic missile. Hii inafika kilomita zaidi ya 2000. Kwa hiyo popote pale Israel inapiga. Hii yenyewe ipo tayari kwenye matumizi ya kijeshi, na kichwa vita chake au warhead ile ni kilo 750. Imagine dude linakuja likiwa limebeba kichwa vita cha, yani uwezo wa kubeba ile warhead au kichwa vita, ule milipuko ambayo iko ndani ambayo inatakiwa ilipuke ni kilo 750. Lakini mbali na hivyo pia wana hii ambayo tunasema Sumar ambayo ni LACM. Sasa hizi sasa ndo tunasema zile ambazo zinakuwa ni land LACM zinakuwa ni Land Attack Cruise Missile. Hicho ndo kirefu cha LACM. Hizi sasa ni nchi chache sana duniani ambazo zinakuwa zina hii, na taarifa zake sio nyingi sana, lakini inasemekana Iran wameanza kutumia. Ni mataifa kama vile Marekani, Urusi, China ndio mataifa inayosemekana, na Ufaransa wale wa Scalp na Uingereza ndio mataifa yanayosemekana kuwa na hizi jamii ya hizi silaha LACM, yani Land Attack Cruise Missile, kwa sababu ni silaha ambazo zinahitaji teknolojia kubwa sana. Zinaenda kama ndege inavyoenda, lakini zinaenda chini chini. Ndio maana kama nimeshaelezea mwanzo nikasema kuna aina mbili, cruise missile na ballistic missile. Sasa hii ni mojawapo ya makombora, lakini kuna Hoveyzeh ambayo Hoveyzeh yenyewe ni LACM pia, ikiwa ina range ya kilomita 1350. Engine gani inatumia? Ni turbojet engine. Kama kawaida hizi zinakuwa zinatumia turbojet engine. Lakini kuna jingine linaitwa Yaali, ni LACM pia linatumia turbojet engine. Kiasi cha kilomita ni kilomita, range yake ni kilomita 700. Lakini kuna Pava. Pava yenyewe ni LACM pia, ikiwa inaenda umbali ule ule wa kilomita 1650. Yenyewe inaenda 1650 ndio, na ambao ni ina range inaweza ikafika Israel kutokana na sehemu ndani ya Iran ambayo anaweza akawa amekuwa ameifire, lakini akifire from Iraq inakuwa ni uhakika zaidi. Ambayo engine gani inatumia ni turbojet engine. Lakini pia kuna Safir. Safir yenyewe ni kombora pia ambayo ni la masafa ambayo marefu, likiwa lina uwezo wa kufika kilomita zaidi ya 2100, ambayo linatumia nishati ya mafuta. Lakini kuna Simorgh ambayo ni lenyewe hili lina range kubwa sana, kilomita 4000 mpaka 600, na details zake nyingi hazipo. Kwa hiyo kuna Kasid, lakini kuna Zuljana, kuna Ghaim. Haya yote niliyotaja details zake sio kubwa sana kusema zinajulikana sana, lakini umeona Iran unavyoongelea ni moja ya nchi ambazo zina makombora ambao ni mengi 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 sana. Yaani ukiongelea kwenye missile program yake ni kubwa sana, na utashangaa kwenye tukifika upande wa Israel, yeye hatutotaja makombora mengi sana kwa upande wake, kwa sababu Israel yeye hana makombora mengi sana kama hivi alivyokuwa nayo Iran. Israel yeye nguvu yake kubwa ni kwenye ndege za kijeshi, yani kwa kutoka angani kuja chini, na maana air to surface. Haya makombora niliyoyataja yote hapa ni land to land missile, yani surface to surface missile, yani yatatoka ardhini yatafika ardhini, na mitambo ambayo inatumika kuya launch, yani missile launcher, inasemekana kutakuwa kuna underground silo, sio kutakuwa, yani Iran wana underground silos ambazo ni zinakopo ziko chini tu. Yale silos ni mitambo ya kuweza kushambulia makombora ambayo inakuwa iko ardhini ikiwa imefichwa katika maelfu ya maeneo nchini Iran kwenye majangwa na nini, wenyewe ndo wanajua. Lakini mbali na hizo underground silos, kuna magari, kuna makombora mengine ambayo yanaweza yakashambuliwa na magari kama vile ambavyo tumeona nchini Urusi wenyewe pia wana yale makombora yao ambayo yanashambuliwaga pia kutokea kwenye gari. Kwa hiyo kuna makombora yatashambuliwa kutokea kwenye mfumo kama vile wa gari. Kwa hiyo sasa ni hiyo yote ndo mitambo ambayo inaweza ikashambulia makombora haya upande wa Iran. Hapo shambulizi la Iran litakamilika hivyo, lakini ikumbukwe pia idadi sasa hivi hawataki kutabirika. Tukumbuke tunaweza tukaona makombora ambayo hajawahi kutumia mwanzo kama vile Fatah ambayo inasemekana wenyewe walitangaza wana hypersonic missile ambayo ni Fatah ambayo linaweza likafika ndani ya muda mchache sana likafika nchini Israel. Kumbuka Fatah ni makombora, kumbuka hypersonic missile ni makombora ambayo yanakimbia kwa kasi zaidi ya sauti. Hayo ndiyo makombora kwa kasi mara Mara nyingi zaidi ya sauti, ambayo inaweza ikafika hata Mach 9, ambayo ni mara 9 ya kasi ambayo sauti inakimbia, ambayo sasa makombora haya unaweza kuona yataweza kufika kwa haraka sana. Ni makombora ambayo hayatabiriki na currently Israel hana katika ile mifumo yake ya kuzuia, yuko ana develop wa kuzuia hypersonic na bado hajamaliza. Kwa hiyo tutegemee ni makombora ambayo yatapiga pasina kuzuilika. Kwa hiyo kama Iran atataka shambulizi za sasa hivi liweze kufika, itakuwa ni katika namna ambayo lazima atatumia makombora ambayo ni magumu kuzuilika, hajawahi kutumia mwanzo, na pengine yenye ufanisi mkubwa na tofauti na mwanzo, lakini idadi tutegemee itakuwa ni idadi kubwa sana, akiwa na lengo la kuweza kudhibiti mifumo ya kujilinda na makombora ambayo itakuwa bila shaka itakuwa ni nchini Israel. Nitaelezea baadaye mifumo ya nchini Israel, nchi za jirani pamoja na Marekani. Sasa tunakuja hatua ya pili katika makala yetu haya, ni nini kitakuwa lengo au shabaha? Yani haya makombora sawa yameshambuliwa na Iran, lakini yanalenga nini au yanalenga shabaha zipi? Iran sitegemei kwamba atalenga labda Tel Aviv, maeneo yenye watu kama vile airports na maeneo mengine ndani ya miji ile ya Israel. Sidhani kama anaweza akafikia hatua hiyo, maana hatua hiyo kusema ukweli, bila shaka itakuwa ina majibu makubwa sana kutoka kwa Israel, na tayari inamaanisha pia hata yeye anaweza akashambuliwa Tehran na sehemu nyingine pia. Lakini pia tu maana yake ni kwamba itakuwa ni vita sasa vya moja kwa moja hivyo, ambapo Israel mwenyewe pia ana uwezo akawa na majibu ambayo ni makubwa sana kwenye mashambulizi haya. Ikumbukwe pia katika haya makombora mengi zaidi ya 70% niliyoyasema ya Iran, mengi ni nuclear capable missile, yani makombora ambayo yana uwezo wa kubeba kichwa vita vya ile wanasema nuclear warhead, kichwa vita cha nuclear yana uwezo wa kubeba. Kwa hiyo ni makombora ambayo na maana yamekuwa yanapigwa vita sana na sheria za kimataifa. Sasa shabaha zake ambazo nahisi kwa mimi zinaweza zikawa kama mwanzo alivyofanya, zitakuwa ni kambi za kijeshi mbalimbali za nchini Israel ambazo tunajua tayari anazo, tayari tumeona wamekuwa wanafanya surveillance pia pamoja na Hezbollah na nini, kambi za kijeshi wanazo, na walishasema kile kipindi wakati cha majibizano ya ile Operation True Promise walioifanya, walisema wanaweza wakashambulia ndani zaidi kwenye maeneo ambayo Israel hategemea, lakini tunategemea wanaweza wakashambulia bandari ya Haifa, sehemu zile za muhimu za Israeli, kumwathiri zaidi Israel. Lakini pia kuna zile nuclear sites za Israel ambazo kambi zake za kinuclear zinajulikana kama vile Dimona, ambayo mwanzo pia kwenye shambulizi lile la Truth Promise walishambulia, yani operation ile Truth Promise ya mwezi April ambayo walishambulia. Tunaona Dimona ilishambuliwa, moja ya kambi ambazo zilishambuliwa. Kwa hiyo hayo ndiyo maeneo ambayo ni kambi mbalimbali watalenga hivyo kambi za kijeshi hizo. Nadhani hizo ndio tutaziona zaidi katika shambulizi la Iran. Lakini kitu kikubwa ambacho atataka kukifanya kwenye shambulizi hili ni kufanikiwa kuzipiga hizo sehemu, kwa sababu Iran wanataka warudishe heshima yao ambayo imepotezwa. Kwa hiyo lazima watataka kuzipiga, kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine wanasababisha madhara mengi kadri iwezekanavyo. Yani hata kama Israel atajibu, lakini watahakikisha amejeruhiwa, yani iwe yani thamani halisi ya shambulizi kwamba lisipotee bure, kwamba hata kama Israel anajibu kwa kitu ambacho kimemuumiza. Kwa hiyo hivi ndivyo unaweza ukaona. Na tayari Marekani wanasema kwamba endapo wameshasema kwamba shambulizi halikwepeki la Iran, na wamesema endapo Israel ijitahidi kama itajibu basi ijibu katika namna ambayo itakuwa sio yenye madhara sana, yani wajizuie, yani anamaanisha hivyo, maana inajulikana wale wanaweza kashambulia Tehran, wakashambulia majiji hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa response ya ni hivyo ndio inavyohisiwa. Sasa tuje upande wa Israel. Sasa shambulizi limeshafanyika, kambi zake zimelengwa, maeneo yake yamelengwa, yeye anajizuia vipi huyu Israel? Israel yeye anajizuia katika mfumo mmoja. Tayari ana mifumo, kwa sababu unaposhambuliwa sasa wewe unatakiwa ujilinde, ambako kunakuwa kuna mifumo ya kujilinda na makombora yako, ambako sasa tunategemea mifumo ya kujilinda na hayo makombora au hatari. Inaweza ikawa ni drone, makombora ambayo yanakuja kwa sababu yanakuja kwa kutumia anga. Inaweza ikawa ni hayo makombora ambayo nimeshavitaja vyote vimelengwa kwake. Sasa kwanza kabisa Israel kutakuwa kuna mifumo ambayo itakuwa inamlinda, na hii mifumo mbalimbali ambayo itakuwa inamlinda Israel, kwanza kabisa Iran hawezi akapiga makombora yake bila kuwa yamepita kwenye nchi mbalimbali kama vile Iraq, Jordan ndo yaingie Israel. Sasa kipindi hile Jordan walijaribu kutungua baadhi ya makombora na hii iliwaletea shida sana hasa kwa raia wa Jordan. Lakini pia Iran alisema kwamba endapo Jordan itazuia tena basi, au endapo nchi yote ingejitahidi kuzuia basi wangezishambulia moja kwa moja. Inajulikana kuna kambi za mbalimbali za Marekani huko Mashariki ya Kati ambazo zina uwezo wa kuzuia pia kujitahidi kuzuia haya makombora, lakini Iran walishatoa onyo kwamba wao nchi yote ambayo itahusika kushambulia wao watashambulia. Kwa hiyo pengine Jordan inaweza kwa sasa hivi isizuie. Kwa hiyo tunaona wapi? Tunaona Marekani tayari ameshapeleka meli za kivita, frigates na meli nyingine pamoja. Tunaona ile aircraft carriers zile mbili pia zimeongezeka kule, ameziongeza. Lengo ni nini? Endapo patakuwa pana shambulizi hili waweze kulizuia wakati yako kwenye safari yake angani, kwa sababu yanakuwa yanasafiri, yanaonekana yanavyoenda kwa ile kasi. Kwa hiyo waweze kuyazuia akiwa huko angani. Kwa hiyo tunategemea cha kwanza, Marekani atajaribu kuzuia pengine labda na washirika wake. Njia nyingine ya kuzuia makombora inakuwa ni kwa kutumia ndege za kivita, ndege kama vile F-35, F-16 na ndege nyingine za kivita. Ndio maana Marekani kapeleka meli hizi zinazobeba aircraft carriers. Kwa hiyo ndege za kivita zile zitajaribu na zenyewe kutrack yale makombora kwa rada zao, kwa sababu ndege za kivita pia zina rada, na kuweza kushambulia ambayo tunasema ni air to air missile. Ndege kombora linalotoka angani kwenda angani, hiyo inakuwa ni air to air missile. Lakini sasa baada ya hapo kuna mbinu nyingine, ndio hiyo ya mifumo ya Israel yenyewe ambayo inaweza ikazuia makombora haya, ambako kwa sababu makombora haya yanatoka ni ya masafa marefu, tunategemea kwamba mifumo ambayo ya Israel itahusika ni R2 na R3, kwa sababu mfumo wa Israel una ngazi. Ngazi hizi ni kutokana na tishio linakuwa limetoka wapi. Kuna masafa marefu ambayo yenyewe inakuwa tishio, kunakuwa kuna R2 na kunakuwa kuna R3, lakini kunakuwa kuna David Sling ambao ni manati ya David. Hii yenyewe tunasema inakuwa ni David Sling yenyewe inakuwa ni kwa kombora la masafa ya kati, lakini kuna pia kunakuwa kuna Iron Dome. Iron Dome sasa ndo hii maarufu, watu wengi wanaifahamu. The Iron Dome yenyewe inakuwa ni kwa ajili ya masafa kombora zile za kawaida Hamas, na yani kilomita 4 mpaka 70 kutoka Israel. Yani tishio likiwa kilomita 4 mpaka 70 kutoka Israel, hilo ndo litatunguliwa na mfumo wa Iron Dome. Lakini mifumo kama hii R2, R3 yenyewe ni inatungua tishio likiwa umbali wa mamia ya huko ya kilomita, inaweza ikatungua. Lakini mbali na hivyo kuna mifumo hii kama vile Spider. Spider wenyewe pia upo huu, lakini huu wenyewe pia ni wa masafa kutungua makombora ambayo yanakuwa ni ya masafa sio marefu sana, bali ni masafa mafupi. Lakini pia ukiangalia kwa mfumo kama huu wa R2 wenyewe tangu mwaka 1994 umekuwa upo katika matumizi, na R2 wenyewe mbali na hivyo ni mfumo ambao umekuwa una ufanisi mkubwa sana. Ni mfumo na inasemekana ni moja ya mifumo ambayo ni bora sana duniani. Kwa hiyo itategemewa pia mfumo huu kwa sasa hivi wa Israel itaweza kuzuia mifumo hii. Lakini ikumbuke pia Israel wana mfumo wao ambao unaitwa Sea Dome. Sea Dome unakuwa ni meli maalum zimetengenezwa, ziko baharini. Zile meli zitakuwepo zimewekewa makombora ambayo yanaweza yakatoka yale makombora yakatoka na kwenda angani. Ndio maana hii mifumo tunasema ni surface to air missile, yani yakatoka ardhini au hivyo sawa majini, yani kwenye surface na kwenda kutungua angani wakati kombora liko bado safarini, ambako inatumia mifumo mbalimbali kama vile fragmentation, ambayo ni mfumo ambao kombora hili linapokuwa limekaribia umbali fulani wa lile kombora ambalo linatakiwa kulipua, basi linalipuka na kwa vipande vipande na kuweza kulizuia lile lisiweze kuendelea na safari na kuishia huko. Lakini mbinu nyingine ni kuweza kulikabili. Kuna ile tunasema kinetic kill, ambayo kasi ya ile kombora linakuwa halijabeba warhead au kichwa vita, lakini lenyewe ile kasi yake likienda likagonga lile kombora huko angani linaweza kulipuka. Hii sasa ilikuwa ni namna gani Israel wenyewe wanaweza wakajizuia na makombora hayo, na kama nilivyosema Israel wenyewe wana mifumo yao hii ambayo ya makombora haya, ambayo mtengenezaji mkuu kabisa ni Rafael Advanced Defense System. Lakini pia nilitaka Sahau kitu kimoja cha muhimu ambao ni M1M za Patriotic, tunasema zile Patriot Defense System zenyewe hizi zimestaafishwa, ndio maana sijaziongelea sana, na inasemekana zinatakiwa zipelekwe huko nchini Ukraine. Hiyo ndo inasemekana hivyo, kwa hiyo ndio maana zenyewe sijaziongelea sana, lakini huko nyuma tumewahi kuziongelea sana uwezo wake, ambao uwezo wake sio mbaya sana, zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu, lakini kwa hazina ufasaha kama hizi R2, R3 ambazo Israel wenyewe wamezidevelop, pamoja na hiyo David's Sling, ambayo David's Sling yenyewe ni ya masafa ya kati kwa matishio ya masafa labda vile kilomita 400, kilomita 100 ngapi kutokea Israel yenyewe ndio yanaweza yakawa yakazuia mifumo hiyo. Baada sasa ya kuona namna gani Israel anaweza kujilinda, sasa tunakuja kwenye majibu ya Israel. Israel watajibu nini? Hapa sasa ndio tunakuja kwenye majibu, na hapa ndipo penye changamoto kubwa, kwa sababu tunajua kwamba Israel hawanaga jambo dogo. Wao wana mfumo mmoja kwamba unamjibu, unampiga kidogo, yeye anakupiga sana. Hii ndio imekuwa ya kwao, na wenyewe huwa wanajijali wao zaidi maisha yao wenyewe. Wengine wanaona hamkiwa maisha yenu hayana thamani yoyote. Sasa tunaangalia Israel watajibu katika mfumo gani? Israel ana uwezo wa kujibu kwa kushambulia moja kwa moja kwa makombora, ambako ana uwezo wa kushambulia moja kwa moja kutokea surface to surface missile, ambayo ni kutokea ardhini. Ana uwezo wa kushambulia kutokea ardhini, yani nchini Israel na nchini mpaka akaifikia tunasema Iran, ambako sasa hapa Israel hajawekeza sana kwenye mifumo hiyo ya, hana makombora mengi, akiwa na makombora kama vile Jericho lenye uwezo wa kwenda kilomita 1700. Jericho namba 2, ana Jericho namba 3, alafu Jericho namba 4 ipo kwenye utengenezaji bado. Jericho namba 3 siweki hapa kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kwenda range ya kilomita 6500 na kwenda kilomita 11,500. Wale ambao wamesoma projectile wanafahamu hii ya 6500 haimaanishi haiwezi kufika pale Iran, itaweza, lakini kwa angle adjustment, yani ile angle of projection inaweza ikafika. Kwa hiyo hii Jericho 3 pia inaweza, lakini Jericho 2 hii ndio tuiweke sana kwa sababu ndio iko on range, ambayo range yake ni kilomita 1700 kama nilivyosema. Haya makombora mengine kama Delila yenyewe anakuwa ni ya range fupi fupi tu, labda ya kudili na watu kama vile hawa Hezbollah, na kuna hii yenye range ya kilomita 400. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo ndio aina ya makombora aliyokuwa nayo. Lakini mbali na hayo kuna sasa unakuja kwenye yale makombora ana uwezo wa kujibu kwa kile sasa kenye ambacho ndio strength yake, yani uimara wa Israel pale ambako ni anga. Huko ndiko penye uimara au ambapo Israel wanajidai napo anga na madege ya kivita. Unajua Marekani amekuwa anamuuzia ndege bila mipaka yote, kwa hiyo ana ndege kama vile F-35, ana ndege vile F-35 zote zile A, B, umeona. Lakini mbali na hivyo ana ndege kama vile F-16, zile ndege ambazo bado sio mbaya, ziko kwenye matumizi, hizo zote anazo, ambao sasa unaweza ukaangalia ndege hizi zina uwezo wa kubeba makombora mbalimbali kama vile AGM-65 air to ground missile, AGM-85 HAM air to ground missile, ambayo inakopo ni makombora yote ni ya kutoka angani kwenda ardhini. Lakini pia kuna AGM-142 Popeye, hiyo pia ni air to ground missile kutoka angani kwenda ardhini. Lakini pia kuna AGM-84 Harpoon, hiyo nayo ni kutoka angani kwenda ardhini. Haya yote makombora ana uwezo akayatumia. Lakini kuna Sky Sniper na yenyewe ni ya kutoka angani kwenda ardhini, lakini kuna Icebreaker ambayo ni ya kutoka angani kwenda ardhini, ila hii sasa inakuwa ni cruise missile, yani ni sio ballistic, ni cruise. Lakini pia kuna Rocks, hiyo nayo ni kutoka angani kwenda ardhini, ila ni long range. Maana yake ndege ambayo inashambulia hili kombora inaweza ikawa iko umbali mrefu na kushambulia. Ina maana hii inawezesha Israel kuweza kushambulia shabaha yake, yani kuishambulia Iran ikiwa haiko kwenye uhatarishi wa kulipuliwa, kwa sababu namna itakavyoisogelea Iran ndio inaweza kulipuliwa na mifumo ya kulipua na anga, yani mifumo ya anga ya Iran ambayo inaweza ikalipua ndege. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona. Lakini mbali na hivyo kuna Rampage Rampage hili nalo linatengenezwa na Rafael na kampuni ya Rafael Defense Systems, ambayo sasa Rampage tunajua lishaye kuliongelea SNS lisha ili lilitumika kile kipindi kumjibu Iran na kuweza kushambulia ile sehemu. Kombora lilotumika inayosemekana ni hii Rampage. Hii nayo ni air launched long range missile, kwa hiyo na yenyewe inashambuliwa wakati ndege ikiwa bado iko nje, iko mbali. Yani ndege inaweza ikashambuliwa ikiwa mbali sana, labda inataka kupiga Kibaha lakini iko Dar es Salaam, au inataka kupiga Mlandizi ipo Dar es Salaam, ikashambulia vizuri tu kutokea hapa hapa Dar es Salaam na kombora likafika. Kwa hiyo inakuwa bado iko ya hatarishi ya kuweza kutunguliwa na mifumo ya utunguaji wa anga ya eneo hilo. Lakini mbali na hivyo pia kuna huyu nimemsema Wind Demon, ambaye huyu Wind Demon nao ni kombora la kutoka angani kwenda ardhini. Haya yote ni makombora ambayo yanaweza kashambulia, ni mengi kwa sababu yanatokana na sifa zake. Lakini pia kuna Python 3, Python 4, Python 5. Haya sitegemei sana atayatumia kwa sababu ni short range air to air. Haya ni angani kwa angani, yani kama vile kuna ndege na ndege, haya ndo yanatumika. Lakini pia sio tu ndege kwa ndege, nilisema pale nilivyoongelea pia kuweza kutungua makombora mengine. Haya makombora ya Python air to air ndio anaweza katoa angani aende kutungua kombora jingine ambalo liko kwenye njia. Lakini mbali na hivyo kuna Sky Spear yenyewe ni long range air to air missile, ni kombora yani mkuki wa angani. Ni kombora ambalo unaweza kulitumia pia kutoka angani kwenda ini angani kwenda angani pia. Lakini kuna Sky Spring na yenyewe ni angani kwenda angani, yani air to air, yani huko huko juu kwa juu wanamalizana, ndio maana yake hiyo. Yani huko huko juu nyewe huku mnaona tu kuna moto juu, ina maana shughuli kule juu ndio inafanyika, unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hii ndiyo mifumo ya makombora haya kutokana na sifa na uhitaji wake. Kwa hiyo kuna sometimes anaweza katumia kama hayo Hellfire au GBU 28. Hayo ni makombora ambayo yana uwezo wa kuweza kupiga sehemu zile ngumu kama vile bunkers. Tunajua kwamba Iran ana mifumo yake mingi, hata kama utailenga ya kijeshi mingi iko chini. Ana ndege sasa hivi anazificha chini huko, ana nuclear sites huko na yeye kazificha chini kwa kuepuka hii nguvu vita ambayo Israel wanayo. Anajua kabisa Israel wana nguvu kubwa sana ya kijeshi angani. Kwa hiyo Israel atashambulia sana maeneo na yeye ya kijeshi kama vile nuclear sites, atashambulia hizi kwa kutumia mifumo hii ya anga. Atashambulia sana hizi kwa sababu ndio sehemu pekee zinazoweza unaona kwamba anaweza kamdhuru Iran. Na hii haya atashambulia haya katika kujibu mashambulizi, lakini pia anaweza akashambulia bandari ya Iran, akalenga mifumo kama vile vituo vya mafuta, maghala ya kuhifadhi mafuta, vyote hivi anaweza akalenga, lengo likiwa ni kumsababishia na yeye Iran hasara kubwa sana hapo kama ataamua asiescalate. Lakini akiamua kuescalate, ana uwezo wa kulenga paka nyumba ya Ali Khamenei, ana uwezo wa kulenga paka ikulu, ana uwezo wa kulenga paka maeneo yenye watu wengi kama vile jiji la Tehran na sehemu nyingine, mradi tu paka raia waweze kulipia ambacho wamekifanya viongozi wao, pengine pia akilenga kuwafanya raia wachukie uongozi wao. Haya yote Israel ana uwezo kuyafanya, na hivyo tusiyatoe kwenye vitu ambavyo vina uwezo wa kutokea au mambo yana uwezo wa kutokea, namna ambavyo Israel anaweza akajibu. Upande wa Iran nao kwenye kujilinda na anga si wazuri sana kwenye kujilinda na anga, lakini wana mifumo yao ya anga ambayo wameitengeneza hapo ya kujilinda na anga ambayo wanayo wao wameitengeneza wenyewe, ambayo ni mifumo kama vile Bavar 373 ambao huu ni mpya kabisa. Huu Bavar 373 huu ni mpya kabisa, na hapa SNS tuliwahi kuuandalia makala wakati unazinduliwa miezi kadhaa iliyopita, ambao tuliuelezea huu unasemekana una uwezo pia mkubwa sana. Lakini sasa kama watashambuliwa, ina maana tutaona na wenyewe inabidi wazuie zile hatari zinazokuja kuwapiga. Kwa hiyo namna gani wanazizuia? Ni mifumo kama hii kuweza kutoa makombora ya kutoka ardhini kwenda angani, kuweza kuzuia makombora hayo yakiwa huko huko angani kabla hayajafika ardhini. Lakini wana mfumo ambao ni 9 day, huo nao ni mfumo hiyo ya kisasa kabisa ambao wao ndio wameitengeneza. Lakini wana mfumo vile kama vile Arman, huo nao pia unasemekana ni mfumo wa kisasa pia ambao ni mfumo wa kujilinda na anga ambao pia Iran wanao. Lakini mbali na hivyo, inasemekana pia kuna mazungumzo ambayo yanafanyika tayari. Sergei Shoigu ambaye anakuwa ni katibu mkuu wa lile baraza la usalama la nchini Urusi, ambao ndio mamlaka ambayo inamshauri rais wa Urusi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiusalama nchini Urusi, huku mwenyekiti akiwa ni Vladimir Putin na makamu wake akiwa ni Dmitry Medvedev. Hasa wameenda pale nchini Iran na inasemekana kuna makubaliano ya kuanza Iran kuweza kumsupplyia au kumpelekea kumlisha silaha za kisasa kabisa za kuweza kujilinda na anga. Tunajua Urusi ana mifumo ya kujilinda na anga kama vile S-400 ambayo ni mifumo ya kisasa kabisa, na S-300 ile ambayo imeboreshwa. Yote hii tunategemea anaweza akapeleka huko. Lakini mbali na hivyo, kuna mifumo kama BUK ambayo ni mifumo imara kabisa ya kujilinda na anga, ambayo yote hiyo pia ana uwezo wa kupeleka. Inapokuja swala la mifumo ya kujilinda na anga, Urusi wana mifumo ambayo ni mingi mingi sana kama vile Pantsir na mifumo mingine mingi sana ambayo wana, yote hiyo wana uwezo wa kuipeleka nchini Iran na kuweza kumsaidia kuweza kujilinda, kwa sababu shambulizi kubwa la Israel litakuwa ni angani. Kwa namna gani wanajilinda, ni sababu zao zote watakuwa sasa hivi wanazifanya, wanawaza wanawezaje kumzuia Israel na mifumo yake hiyo na makombora yake hayo pamoja na mandege yake na mashambulizi yake yakitokea angani zaidi. Lakini changamoto nyingine, Iran ni nchi kubwa sana, ndio nchi ya pili kwa ukubwa mashariki tunasema ya kati kitoka Saudi Arabia. Kwa hiyo ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ya ulinzi inakuwa kusema kweli ya kujilinda na inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo huo ndio upande wa Iran na namna gani wanaweza kujizuia. Mbinu nyingine au namna nyingine ambayo wengi hawaisemi au hutosikia wengi wakisema, lakini nayo inategemewa kwa kiasi fulani au kwa kiasi kikubwa Iran ataifanya kujilinda endapo Israel wataamua na wenyewe wajibu mapigo, yani Israel wamshambulia, ambapo kama nilivyosema watatumia ndege zao zile F-35 ambao ni F-35 na F-16 na ndege nyingine za Marekani ambazo kwenye hiyo F series. Sasa endapo watashambulia hivyo au washambulie kwa mifumo ya makombora, Iran anaweza akajilinda kwa mbinu ya electronic warfare, yani mbinu vita ya mawasiliano, ambayo mbinu vita hii ya mawasiliano inakuwa inalenga kuweza kufifisha au kuathiri mifumo ya mawasiliano ya adui, lengo likiwa ni kufanya mifumo yake yote au silaha zake zote zinazotegemea mifumo ya mawasiliano kama vile ndege za kivita, makombora ya ufasaha, makombora elekezi ya ufasaha, yani precision guided munitions, pamoja na drones viweze kufeli au viweze kupoteza mawasiliano na hivyo kupunguza madhara. Hii nayo Iran inategemewa ataitumia, na tayari hapa tunavyoongea inasemekana ameanza kufunga au kuna mitambo ile ya Murmansk BN, ambayo hii inakuwa tunasema ni mitambo ya kisasa ya Urusi ya mbinu vita hivi, yani electronic warfare, ambayo imebuniwa na kampuni ya Kirusi ya Kret. Mitambo hii imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuofa long range jamming, yani kuweza kuathiri mawasiliano ya adui kwa masafa marefu sana, na ndio unasemekana ndio mfumo ambao wa Kirusi wenye yani kati ya mifumo yote ya Urusi kwa ajili ya shughuli hii, huu ndo unasemekana wenye masafa marefu zaidi, ikisemekana ulianza kwanza kutumika mwaka 2014 na lengo lake ni kuweza kuathiri mifumo yote ya mawasiliano kama vile ya satellite, vile ya GPS. Unajua kwamba vifaa vingi sana, silaha nyingi sana kama vile ndege za kivita na drones kama nilivyotangulia kusema mwanzo, vyote vinakuwa vinategemea mionzi hii ya radio frequency au mionzi hii ya radio ambao au tunasema radio communication. Sasa kazi ya mifumo hii ina jam hizo radio communication au ina jam mionzi hii ya mawasiliano na kuathiri hayo mawasiliano, ambapo kama nilivyotangulia kusema mfumo huu ndio wenye range kubwa sana, ambapo inasemekana range yake ni takriban kilomita 5,000 mpaka 8,000. Hiyo ndo range yake, ni long range kweli kweli, 5,000 mpaka 8,000, hiyo ni long range kweli kweli, ina uwezo wa kuathiri. Na mfumo mmoja Murmansk BN unaweza ukasukumwa na aina mbalimbali za magari, lakini Warusi wenyewe huwa wana magari yale ya Kamaz na Ural, hayo ndio wanayo wenyewe zaidi magari yao ya kijeshi. Kama unavyojua kuna wengi, ingeweza ikawa usikariri zile sijui Benz na nini, alaba ukakariri labda magari yale ya kuvuta masemi na nini, lakini wao wana gari zao special za kijeshi ambazo ndo hizi Kamaz na Ural, ambapo kuna jumla ya minara, kuna gari ambayo inavuta minara ambayo minara hii inaenda umbali wa mita 32. Unaweza ukaona ni minara ambayo inakuwa ni mirefu sana, kwa sababu hii lengo lake ni iweze kudhibiti mawasiliano hayo. Jumla mfumo mzima utakuwa una makundi tunasema manne ya antena ambao kila kundi linakuwa lina antena 16. Kwa hiyo jumla kunakuwa kuna, yani katika kila kundi moja kunakuwa kuna antena 16. Mfumo huu wa Murmansk BN ambao ndo mfumo wa mbinu vita hii ya ambao unakuwa umelenga kuathiri mawasiliano, ni mfumo ambao unakuwa unavutwa na magari mbalimbali ya kijeshi. Kila mfumo mmoja wa Murmansk unakuwa una makundi manne ya antena ambao makundi hayo yanakuwa yana jumla ya antena 16. Hiyo ndio jumla ya antena ambayo mfumo kamili ule wa Murmansk unakuwa unao. Lakini mbali na hivyo, mifumo hii inakuwa inavutwa na magari ya Kirusi yale ya Kamaz au Ural trucks. Haya ndio magari ya kijeshi ya Urusi ambayo yanaweza yakavuta, kama vile unaonaga Tata zile za kijeshi na nini, zile Iveco za kijeshi na nini. Lakini sasa wao wana mifumo hii ya kutumia hizo gari hizo, lakini wanakuwa wana gari pia ambayo yenyewe ina uwezo wa kuzalisha umeme kwa ajili ya mifumo mizima, lakini wanakuwa wana gari la command vehicle, yani gari ambalo watakaa sasa ile crew wanatoa maelekezo na mifumo ile ya kompyuta na kila kitu vinakuwa vimo mule. Mfumo huu unasemekana Iran ataweza kuutumia kuweza kujilinda na mashambulizi ya Israel. Kwa hiyo tutegemee pia upande wa electronic warfare, lakini make no mistake, yani usifikirie tu kwamba Iran anaweza kufanya hivi, Israel hawezi kufanya. Israel pia na yeye anaweza kafanya hivyo hivyo kwa sababu alishafanya mwanzo. Tumeona pia Urusi ni mbinu ambayo kwa mataifa kama Urusi kama amekuwa anaweza kuyatumia, Israel pia anaweza kufanya, na alifanya hivyo kwenye ile shambulizi la April ambalo alifanya Iran pia, na yeye inasemekana alitumia mbinu hii, ambapo kulikopo kuna mifumo ilionekana pia hata mifumo ya GPS nchini mwake iliweza kufeli, ikisemekana yeye pia aliweza kufanya hii jamming ili kuweza kuzuia makombora yale ya Iran pengine yangeshambuliwa yaweze kushindikana. Kwa hiyo Israel pia ana uwezo wa kuwa na teknolojia hii na mitambo yake ambayo inaweza pia ikafanya vitu kama hivi, kama vile ya Iran yeye ambavyo inasemekana atatumia mbinu hii, yani electronic warfare, mbinu vita hii ya kudhibiti mawasiliano kuweza kujilinda na kujiweka salama. Sasa tunamalizia na kuona sasa madhara au hatari baada ya mashambulizi haya kutokea. Madhara yake kusema kweli yatapelekea mtikisiko mkubwa sana duniani, mtikisiko wa kiuchumi, na kwa sababu asilimia kubwa sana ya biashara zinapita katika uchochoro wa Strait of Hormuz ambako Iran ndio wanaweza kushikilia na kuweza hata kublock kabisa, ambao Strait of Hormuz, uchochoro wa Hormuz ni sehemu nyembamba sana ambao meli zinaweza zikapishana na kuweza kuingia na kutoka ndani ya guba ile ya Uajemi, yani Persian Gulf, ambayo guba ya Uajemi ndio hiyo sasa inazunguruka hapo Iran, Saudi Arabia na nchi nyingine kama vile Qatar. Ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kidunia. Lakini mbali na hivyo pia Strait of Hormuz inaunganisha pia guba ya Aden, Gulf of Aden. Vyote hivyo vinaunganishwa na sio nyingine bali hii Strait of Hormuz. Na Strait of Hormuz ni sehemu ambayo tunaweza tukasema kama inafungwa, meli nyingi sana za mafuta zitashindwa kutoka, ambao asilimia kubwa ya meli nyingi duniani zinatokea hapo. Tunafahamu kwamba Saudi Arabia na mataifa hayo ya Kiarabu ndio mataifa yanayozalisha mafuta mengi sana yanayotegemewa duniani. Output hiyo kama inazuiliwa itapelekea bei kupanda kwa kasi sana za mafuta duniani. Sasa hii itakuwa ni hatari mojawapo, lakini wanasema kufa kufaana. Hatari hiyo itapelekea mataifa ambayo mengine yafaidike kama vile Urusi, kwa sababu wenyewe pia wanazalisha mafuta. Hiki ni kitu ambacho wengi hawawezi wakakiona, lakini huo ndo ukweli. Mmoja anapokuwa anapata shida, mmoja anafaidika. Kwa hiyo upande wa mataifa mengine yenye mafuta, Angola na mataifa mengine, mafuta yao wakati haya yamesimama yatanunuliwa kama njugu, yatanunuliwa kwa bei ambayo itakuwa ni ya juu sana, kwa sababu huku kwingine kutakuwa kuna shida na mafuta eneo lao hayatoki. Kwa hiyo demand itakuwa ni kubwa kuliko supply, automatically prices zitaenda juu sana, lakini tutakaoumia ni sisi. Kwa hiyo utakapokuwa unafurahia vita hapo, unaona Iran haipige Israel, kaa ukijua kuna uwezekano mkubwa wa kununua lita moja 5,000. Je, uko tayari kununua lita moja ya mafuta 5,000? Hapo sasa ndio pa kuweza kukaa kufikiria. Tofauti na hapo, magari mengi yatashindwa kwenda hapo sasa yatashindwa kwenda mjini. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku, kwa sababu mafuta ni ghali, itabidi watu kuweza kutembea au kuweza kutafuta namna nyingine zozote, lakini tukae tukijua kwamba mafuta yatapanda sana, na mafuta yakipanda, inflation, kwa sababu viwanda huko China ndo powerhouse, vinategemea mafuta. Mataifa kama vile Japan na mataifa mengine mengi yanategemea nishati kubwa ni ya mafuta. Sasa vinavyokuwa vimefeli, haviwezi kurun, Haviwezi kwenda. Madhara yake ni bei, inflation na bei kupanda kwa kiasi kikubwa sana. Bei za mazao, bei za kila kitu zitapanda. Mafuta, kusema kweli, nishati ya mafuta ndo kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio implication kubwa. Lakini implication nyingine ni upotevu wa maisha, vita vikali sana huko Mashariki ya Kati, kwa sababu Israel akijibu huyu, Iran watajibu bila shaka. Kama nilivyosema, tusimsahau Hezbollah. Yani shambulizi lao litakuwa ni shambulizi la pamoja, synchronized. Hawa wanashambulia, hawa wanashambulia, lengo ni kumchanganya Israel. Lakini pia Wahuthi nao watashambulia, wana makombora yao. Lakini pia Syria watashambulia, wana makombora yao. Iraq pia watashambulia, lengo ni kutengeneza diversion. Kama kweli wako chini ya Iran ambao tunafahamu, watajaribu kutengeneza mashambulizi ya pamoja. Hawa wote huoni kwamba hiyo ni vita tayari vya pamoja? Lakini pia huyo huyo Iran ameshasema kama mataifa mengine yatajaribu kuingilia, nayo atayashambulia. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ndio inaweza ikawa ni hatari kubwa sana ambayo inaweza ikapatikana kwa vita hivi ambavyo kwa majibu haya ambayo Iran inaweza ikafanya na kupelekea vita vikubwa sana huko Mashariki ya Kati na kuiingiza dunia kwenye tatizo kubwa sana, kwenye crisis au kwenye mgogoro mkubwa sana dunia kuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni tangu vita vya pili vya dunia.
Get in the know, come on and get